Hivi ni nani alimuelewa mzaliwa wa pale Vibambani mkoani Tanga, mwamba wa mashairi Shaaban Robert, kwenye moja ya shairi lake lilosema kuwa dunia imetubana, imetuvika masombo, tulikwenda kwa mapana tukapiga watu kwa fimbo, ngoma ikavuma sana, ni kupasuka kiwambo, roho imejaa mambo, radha ziko wapi tena? Hili ni moja ya shairi lililoelezea machungu aliyoyapata mwana huyu wa Tanga baada ya kifo cha mtoto wake, na kwenye shairi hili alieleza juu ya machungu mengi sana ya dunia. Ni sawa na ulimwengu wa soka hivi sasa unapitia mapito magumu mno sana, hasa wachezaji wengi wakubwa wa soka duniani wanatangaza kutundika daruga. Ni kama mapema hivi na bado tunahitaji maajabu yao katika viwanja vya soka vikubwa duniani. Yaani tunahitaji kuona jasho lao pale Camp Nou Barcelona au kule Santiago Bernabeu Madrid. Lakini hatutachoka kuwaona Wanda Metropolitano pale kwa Atletico Madrid au basi pale Wembley Uingereza. Hakika ni kama mapema sana na inaumiza sana. Leo tupo na fundi kutoka pale Wales, mzaliwa wa Cardiff, Gareth Frank Bale, ambaye ni mfungaji bora wa muda wote pale Wales, akicheza michezo 111 na kufunga magoli 41, akiwa naye ametangaza kustaafu rasmi soka, huku tukiwa hatujapona machungu ya Eden Hazard na timu yake ya taifa na Sergio Kun Aguero katika ramani ya soka. Na leo fundi mwenye UEFA 5, La Liga 3, Copa del Rey 1, Super Copa Espana 1, Super Cup 3 na FIFA Club World Cup 3, naye akitangaza kuachana na soka. Lakini Gareth Bale pale ligi kuu Uingereza akiwa amecheza Southampton na Tottenham Hotspur, kwa ujumla amecheza michezo 248 na kufunga magoli 60 akiwa pale mwaka 2012 na ule mwaka 2013 alifanikiwa kuingia kwenye rekodi ya kuwa mchezaji ambaye amechukua tuzo za mchezaji bora wa ligi kuu ya England na mchezaji bora kijana kwa mara moja, na akaingia kwenye rekodi mpya na kuwa watu watatu pekee ambayo wamewahi kutwaa hivyo pale Uingereza, ambao ni Andy Gray msimu wa 1976 na ule 1977, Cristiano Ronaldo msimu wa 2007 2008 na Gareth Bale msimu wa 2012 2013. Lakini pia akaweka rekodi ya kufunga magoli 9 nje ya box, na hapo ndio Real Madrid waliposhawishika kuweka kiasi cha euro milioni 100 kuinasa saini yake na kutua Los Blancos Septemba 1, 2013. Akawa ndo mchezaji ghali kwa wakati ule kabla ya rekodi kuja kuvunjwa na uhamisho wa Paul Pogba kutoka Juventus kutua Manchester United kwa euro 105. Akiwa pale Spain alifanikiwa kucheza michezo 258 na kufunga magoli 106 huku akibeba vikombe 16 akiwa mchezaji pekee wa asili ya British kubeba vikombe vingi. Moja ya performance kubwa ya Gareth Bale ni ile finali ya UEFA ya 2018 dhidi ya Liverpool pale NSC Olimpiyskiy Stadium jijini Kiev, Ukraine, akitokea sabu na kufunga goli 2 na kuwa man of the match. Lakini hatuwezi kusahau goli alilowafunga Barcelona kwenye Copa del Rey ile ambayo alikimbia nje ya mstari wa uwanja na kufunga goli. Lakini baadaye Gareth Bale akaonekana kuandamwa sana na majeraha na kushuka kiwango chake, ikalazimika kurudishwa Spurs kwa mkopo msimu 2021, na alicheza jumla ya michezo 34 na kufunga goli 16, na baadaye alienda kule Marekani na kucheza mechi 13 na kufunga goli 3 pekee na kutangaza kustaafu soka, huku akiwa jumla ya michezo 664 na kufunga magoli 226 katika maisha yake ya soka kuangazia klabu na timu ya taifa. Japo tunamhitaji sana, lakini ilikuwa lazima itokee. Ni kama vile hatuamini pindi Zinedine Zidane Zizou anaachana na soka, na hata ile siku Xavi Hernandez naye anasema anatundika daruga. Hatukuamini, lakini hivi sasa tumekubali kuwa wahenga waliwaza sana na kusema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Ila kubwa ni kwamba tutakuwa na mengi ya kusimulia kumhusu Mbritish huyu na vizazi vyetu vijavyo. Na pale Spain wanasema hasta la vista. Waingereza wao wanasema goodbye, pale Italia wanasema ciao, lakini mimi na wewe tunasema kwa heri fundi wa soka Gareth Frank Bale. Imesomwa na mimi Edward Mbaga, na hii ni mikono yake Hamisi Muibu Popa.